Mi naitwa kwa jina Agnes Zakaria, nimetokea Kayenze. Nilikuwa kwenye huduma ya kanisa ya mama mchungaji Gegwa, ninafanya maombezi kwa ajili ya hii tumbo. Nilikuwa nafikiria kwamba ni tumbo la mtoto, lakini niliombewa hapo. Ilifika muda nikaenda kuchunguzwa, lakini hawakupata mtoto. Niliandikiwa barua kwenda Isaka, kwenye kituo Isaka, lakini walipoonamo ni uvimbe, nikapewa operation. Ninamshukuru Mungu alitoamo kitu sio cha kuonekana, ni kikubwa. Namshukuru Mungu wangu. Uvimbe huu nimekaa nao miaka 27, nafikiria kwamba ni mtoto, kumbe sio mtoto. Dokta Bingwa wameshaniponyesha. Nawashukuru sana na katika dunia hii yote kwa kunilinda.
Joseph Bukanu, mkazi wa Kayenze. Nimesumbuka na mke wangu huyu Agnes Zakaria kwa muda wa miaka 27. Baada ya kuhisi kuwa na mimba, tukawa tunaendelea katika huduma mbalimbali njia mbadala. Hospitali ya Rufaa Sengerema tulifika na kupima na kuonekana kuwa mtoto yumo katika nje ya mfuko wa uzazi. Na kwa pale tukaambiwa kupewa operation, lakini baada ya pale ikashindikana, tukaendelea tena njia mbadala kutumia. Tumeendelea hivyo hivyo kuwa tunasumbuka, lakini njia mbadala zikawa zinashindikana. Hatimaye tukaingia katika hospitali Mwangika kwa ajili ya upimaji zaidi, lakini madaktari nako walituambia na hakuna kitu chochote kinachoonekana kama ni mtoto. Tuliendelea kufanya hivyo huduma pale Mwangika, lakini nako pia upasuaji ukashindikana. Tukaenda katika njia mbadala, tukaendelea hivyo tukiwa tunahisi ni mtoto yumo ndani ya tumbo, lakini kumbe haikuwa hivyo. Baada ya muda tukaendelea sasa katika kwenda huduma za maombezi. Pale Nyehunge kuna kanisa linaitwa la mama mmoja anaitwa Gegwa. Basi nako alitoa huduma hiyo, lakini baada ya siku namna ya uvimbe utumboni ukawa umezidi. Baadaye ndipo tukachukua hatua kumpeleka katika hospitali ya wilaya ya Buchosa Isaka. Nako pia madaktari walipima na kuonekana kuna uvimbe. Basi daktari bingwa akasemekana kwamba afanyiwe operation, na operation hiyo kweli imefanyika. Baada ya kufanyika hiyo operation na kutoka kilijitu kama linyamanyama tu, hakuna cha mtoto, na ulikuwa mvimbe mkubwa, na mnajisi daktari alivyosema una ukubwa wa kilo 4.5. Mpaka sasa mke wangu amefanyiwa hiyo operation, anaendelea vizuri akiwa anasumbuliwa tu na maumivu. Kwa hiyo nipende kushukuru serikali jinsi ya mpango walio nao kusambaza madaktari bingwa hadi kutufikia katika kijijini huku. Niwashukuru pia serikali ya Rais Samia namna jinsi inavyoendelea kutoa huduma katika vituo vya maafya, mahospitali na kila kwenyewe. Na nashauri hata ndugu zangu wengine, endapo kama akiona katika ugonjwa huu, tusiwe tunatumia katika njia mbadala, tuwahi katika tiba kwenye mahospitali.
Kwa katika kampeni hii tumebahatika kukutana na wagonjwa mbalimbali ambao wana matatizo ya upasuaji, na sehemu kwa upande wa upasuaji tumekutana na mama kama wawili, na moja ya mama mmoja ambaye ametushangaza amekaa na uvimbe kwa muda wa miaka 25, na wakati huo kwa muda wa kipindi hicho cha miaka 25 amefanikiwa kutembelea hospitali mbalimbali katika mkoa wa Mwanza. Lakini baadaye alirudi akaendelea kutumia dawa za mitishamba na maombi, na kwa kipindi hicho alikuwa inasadikika kwamba ana mimba iliyotunga iko mgongoni. Kwa hiyo alikuwa anatumia maombi na pamoja na mitishamba, lengo ikiwa ni kwamba mimba ile wairudishe sasa kwenye mfuko wa uzazi ili aweze kujifungua. Lakini mara baada ya kufika kwa kushirikiana pamoja na kampeni na timu ya madaktari bingwa wa Mama Samia, Tulifanya vipimo na tukagundua kwamba uvimbe ule unatokea kwenye mfuko wa uzazi, ambayo ilikuwa tulipokuja kugundua kwamba ilikuwa ni uvimbe ambao unatokea kwenye mfuko wa kwenye mfuko wa uzazi, kwenye mfumo wa uzazi samani, ambapo ilikuwa ni kwa upande wa ovary. Ile ovary ilikuwa imevimba kwa kipindi hicho cha miaka 27 alichokisema. Kwa hiyo baada ya kufanya vipimo vyote na tukajiridhisha, tukabidi tumfanyie upasuaji, tukatoa uvimbe wenye kilo 9.6. Na kitaalamu tunashauriwa kwamba tunapokutana na uvimbe kama ule hatupaswi kuutupa, na ule uvimbe umechukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi ili kuweza kutambua kama ni saratani au si saratani, na kama endapo itagundulika ni saratani, basi mama huyu ataendelea na matibabu mengine yanayofuata ya dawa za saratani. Ikiwa ni sambamba na mama mwingine pia tumemkuta na uvimbe wa kilo 6.6 pia naye uvimbe huu unatokea kwenye ovary. Sasa unaweza ukaona mama hawa wamekuwa na matatizo haya kwa muda mrefu, na nadhani hii ni kutokana na kwamba kwa baadhi ya maeneo na hospitali wanazosema walitembelea hawakuweza kufanikiwa kupata uchunguzi sahihi na kutambulika kwa matatizo yao, na badala yake waliendelea kutumia mitishamba na dawa zingine za asili ambazo nadhani hazikuwapa matokeo sahihi. Nichukue nafasi hii kuishauri jamii ya Buchosa na wananchi wengine popote walipo kwamba wanapopata changamoto yoyote ya kiafya ni vema waanzie kwenye vituo vya kutolea huduma ili wakutane na wataalamu wenye ujuzi sahihi wa kutambua matatizo yao na kupata tiba iliyo sahihi kwa wakati.